Mtoto mzuri, hujambo?
Jambo.
Unaendeleaje? Bila shaka umeanza likizo.
Salama.
Tumefurahi kuwa na wewe tena leo na tunakuja na mfululizo wa masomo yetu ya kila wakati. Tuko pamoja na rafiki yako wa kila siku. Nani huyu?
Lusajo.
Na kabla hatujaanza somo letu, hebu na tuombe. Haya, Lusajo, omba.
Asante Mungu kwa Yesu, naomba bariki kwa nyumba. Amen.
Amina. Hebu mwambie mtoto somo letu la leo linasema nini?
MTOTO Yesu amezaliwa.
Somo letu linasema mtoto Yesu amezaliwa. Mwambie mtoto fungu la kukariri linasemaje?
Bwana nakupenda sana.
Inapatikana wapi?
Zaburi 18 mstari wa kwanza.
Vizuri kabisa. Na tukimaliza somo letu tunapaswa kujifunza nini?
Tunapaswa kujifunza
Kwamba
tunamwabudu Yesu kwa kuomba.
Tunamwabudu Yesu kwa La.
Kuomba. Tunapata hisia za Yesu.
Tunapata hisia za kumpenda Yesu. Wewe unampenda Yesu eh? Amina. Na watoto wadogo je, unawapenda?
Ndio.
Kwa sababu wanafanya nini?
Wanafurahisha.
Wanafurahisha. Wewe unapenda kumshika mtoto mdogo eh?
Ndio.
Unambeba eh? Ehe. Umesema huwa wanazaliwa wapi?
Hospitali, nyumbani, kanisani.
Mimi sijawahi kusikia mtoto aliyezaliwa kanisani. Labda yupo, labda yupo. Lakini mimi nafahamu watoto huwa wanazaliwa hospitali na wachache huwa wanazaliwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Lakini huyu mtoto ambaye tunajifunza leo, mtoto mzuri ambaye ni mtoto Yesu, yeye hakuzaliwa nyumbani wala hakuzaliwa hospitali. Lusajo, huyu mtoto Yesu alizaliwa wapi?
Kwenye hori.
Alizaliwa kwenye hori. Eti mtoto mzuri, wewe umeshawahi kuona mtoto amezaliwa kwenye hori? Huyu Yesu alizaliwa kwenye hori. Kwa nini alizaliwa kwenye hori? Kwa sababu Mariamu na Yusufu walikuwa wametafuta chumba cha kulala, hawakufanya nini?
Hawakupata.
Hawakupata. Wametafuta nyumba za kulala wageni, wanaulizia vyumba vya kulala, hawakupata. Hata kwa huyu mhudumu alipofika akamwambia, mhudumu akamwambiaje?
Vyumba vyangu vyote vimejaa.
Vyumba vyangu vyote vimejaa. Oh, Yusufu akasemaje?
Lakini sisi tumesafiri, tumechoka. Na mke wangu anakaribia kupata mtoto.
Unajua mtoto hakusikii unaongea sauti ya chini. Yusufu na Mariamu walikuwa wamechoka, wamesafiri safari ndefu, wamefika wamekosa vyumba vya kulala wageni, na huyu mhudumu anawaambia vyumba vyangu vyote vimejaa. Sasa Yusufu akasema sisi tumechoka, tumetoka mbali, mke wangu Mariamu anakaribia kupata mtoto. Kwa hiyo yule mhudumu akahurumia akasema basi mwende wapi?
Kwenye zizi.
Kwenye zizi la kulia wanyama. Kule kwenye zizi kulikuwa na wanyama gani?
Ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Ehe.
Nimemwona kupaka juu, kuku anakunywa maji na huku kuna goti.
Kuna zizi. Kulikuwa na wanyama, mbuzi, kondoo. Basi yule mhudumu akawaambia mwende kwenye zizi. Kule kwenye zizi kuna nini?
Kuna wanyama.
Kuna wanyama lakini ni pakavu na kuna nini?
Kuna joto.
Kuna joto, halafu kuna hori pale. Umemwona ng'ombe anakula majani? Umemwona ng'ombe anakula majani?
Ndio.
Pale pana ni hori. Hapa ni hori ya kulia nini?
Wanyama.
Kitakuwa ni nini hapa?
Hichi kitanda kitakuwa kitanda kizuri cha mtoto.
Ehe, hapa kwenye hori anapokula mnyama patakuwa ni kitanda kizuri kwa ajili ya mtoto mchanga. Hapa mtoto mchanga atatandikiwa kitanda. Mtoto mchanga atatandikiwa kitanda hapa, na humu kwenye zizi patakuwa mahali pazuri pa kuishi kwa muda. Na kweli baada ya muda mfupi mtoto Yesu akafanya nini Lusajo?
Akazaliwa.
Mariamu alivyomuona mtoto Yesu alifurahi. Anatabasamu, anamshikashika masikio. Kama wewe umesema unavyopenda kushika watoto wadogo eh? Mariamu naye anamshika masikio, nywele laini za mtoto mdogo.
Na huyo mbuzi ameficha miguu yake.
Ameficha miguu yake, na Yusufu anamwambia Mariamu amweke mtoto hapo kwenye majani laini ili apumzike kwa sababu alikuwa amechoka sana.
Na kule
Na kuna mahali ambapo wachungaji walikuwa wanachunga kondoo wao, eneo jirani na pale Yesu alipozaliwa. Hawa
Kama hii ya usiku.
Walikuwa wameambiwa kwamba Yesu atafanya nini?
Atazaliwa.
Waliambiwa kwamba siku moja Yesu atazaliwa. Wanasubiri, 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 wanasema sasa Yesu mbona haji, atakuja lini?
Anachelewa, anachelewa.
Lakini neno la Mungu liko pale pale. Kasema Yesu atakuja duniani. Sasa wanachunga kondoo wao, wakaona nyota kubwa inang'aa.
Wakaona nyota kubwa,
Wanajiuliza, wanasema hii nyota imetoka wapi? Jamani, hii nyota sisi hatuifahamu. Hii nyota imetoka wapi? Wanajiuliza, ghafla wakaona nini? Wakaona mwanga mkubwa, mkubwa kabisa. He! Wachungaji wakashtuka. Wakasema hiki ni nini jamani? Hiki ni nini? Kumbe alikuwa ni nani yule?
Malaika.
Malaika akamwambiaje?
Usiogope,
Siogopi, mimi nawaletea nini?
habari njema za Yesu.
Habari gani hizo?
Ndo zile
Habari za Yesu kufanya nini? Kuzaliwa.
amezaliwa,
Akasema ninawaambia kwamba Yesu Mwokozi amefanya nini?
amezaliwa
Amezaliwa. Akasema waende wapi?
mjini,
Watamkuta amelala wapi?
tafuteni mtoto kwenye hori.
Aliyelala wapi? Kwenye hori ya kulia wanyama. Kwa hiyo akasema mkienda mjini ulizeni mtoto aliyelala kwenye hori ya kulia wanyama. Wakashangaa malaika wengine wengi wametokea wanaimba. Walikuwa wanaimbaje tena wale malaika?
Utukufu huko juu.
Wanaimba kwa furaha kwa sababu Yesu amefanya nini?
Ameliwa.
Amezaliwa. Wanaimba kwa furaha kabisa. Wachungaji wakasema jamani, hebu twendeni tukamwone huyo mtoto Yesu. Wakakimbia, wakakimbia, wanaulizia mjini mtoto aliyezaliwa kwenye hori la kulia wanyama.
Hapana,
Wanaulizia kwenye kila nyumba, kuna mtoto amezaliwa hapa, yuko kwenye hori la kulia wanyama.
hapana.
Mpaka wakaipata nyumba ambapo Yesu amezaliwa. Kule kwenye hori la kulia wanyama wakamkuta Yusufu na Mariamu na mtoto Yesu wakiwa na furaha kabisa, na wachungaji wameshangaa, wamemkuta mtoto Yesu amezaliwa. Wakamshukuru Mungu. Wakasema, Mungu tunakushukuru kwa kumtuma Yesu aje duniani ili afanye nini?
Tuku
Atuokoe. Wakasema sisi tutaenda kumwambia kila mtu kwamba Yesu amefanya nini? Tutaenda kumwambia kila mtu kwamba Yesu amefanya nini?
amezaliwa,
Amezaliwa. Hata wewe unaweza kumwambia rafiki yako kwamba Yesu amefanya nini?
amezaliwa.
Amezaliwa. Lusajo, nikuulize kitu. Watu wengi wanaamini kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi tena?
Tarehe 25 mwezi wa 12.
Ya mwezi gani? Hivi karibuni ulimwengu wote wanaenda kusherehekea tarehe 25 ya mwezi wa 12 wakiamini kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Hiyo siku wanahitaji?
Christmas.
Wanaita Christmas. Lakini Biblia haijatuambia Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Au Biblia ilisema Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Haijasema. Biblia haijatuambia Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Yesu alizaliwa ili alifanye nini?
Atuokoe
Atuokoe. Mtoto mzuri unatusikiliza, tarehe 25 ya mwezi wa 12 sio siku aliyozaliwa Yesu. Christmas sio siku aliyozaliwa Yesu. Biblia inatuambia Yesu alizaliwa ili atuokoe, lakini hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Sisi wote tunajua kwamba Yesu alizaliwa, lakini tarehe hatuifahamu. Kwa hivi mtoto mzuri, jua tu kwamba Yesu alizaliwa ili atuokoe. Hebu tuimbe wimbo wetu ule mzuri. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja,
ulimwengu, Bwana takuja
kila moyo mpokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Unajua rafiki, mtoto mzuri, tumefurahi sana kuwa na wewe. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mazuri kwa mwaka huu.
Tunakutakia mwisho wa mwaka mzuri. Tukutane tena mwanzoni mwa mwaka unaokuja kwa neema ya Mungu. Tunakupenda na Mungu akutunze mpaka wakati ujao. Hebu na tuombe. Msajo omba. Asema tunakushukuru Mungu wetu
Tunakushukuru Mungu wetu Kwa somo zuri.
kwa somo zuri. Asante kwa sababu Yesu ili atuokoe.
Asante ulimtuma ulimtuma Yesu Ili atuokoe.
Mtunze rafiki yetu mpaka wakati mwingine.
Mtunze rafiki yetu Mpaka wakati mwingine.
Tumeomba na kuamini kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu.
Tumeomba na kuamini Kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amina.
Amina.